Kani. Yo shakani. Hivyo hivyo bro. Hivyo hivyo.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko kwenye msafara siku ya leo kwenda katika kijiji cha Laa kwa lengo la kuwapelekea ndugu zetu iftar baada ya kupata amana kutoka kwa ndugu zetu wapenda kheri. Lakini ni kwamba hapa tulipofikia, kulingana na hali ya anga, mvua imenyesha, tumesaki barabarani, magari hayawezi kwenda. Gari ya chakula imesaki na gari ambayo kwamba sisi tulikuwa tuko ndani pia imesaki. Kwa ajili hiyo tuko hapa kwenye kutafuta usaidizi, vipi tutafanya ili tuwafikie ndugu zetu wanakijiji wa Laa ili waweze kupata iftari. Kubwa tunaloliomba ni dua zenu inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Ndugu zangu katika imani, kwa kushindikana na magari kutofika huku kulingana na hali ya mvua ambayo kwamba inanyesha huku, magari kama tulivyoambia kwamba yameshindwa kuja, nimekuja mimi huku kijijini ili kuja kuwatoa wanakijiji waweze kufika pale tulipokwama, waweze kuchukua amana ya chakula. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ikiwa tuko kwenye sehemu pale ambapo kwamba magari yetu yamekwama kutokamana na hali ya mvua, ya kwamba barabara zina matope na hatuwezi kufika kwenye kijiji cha Laa. Walillahi alhamdu, tuliingia kwenye kijiji kama mlivyoona na kuweza kuwaita wanakijiji na wameweza kufika hapa. Lengo na madhumuni kuja kuwaita hapa ni sisi kuja kuwapatia amana ya chakula, amana ambayo kwamba yatoka, mimi nimetumiwa kutoka Dubai, lakini amana hii naambiwa ya kwamba ni kutoka kwa ndugu yetu ambaye kwamba aitwa Amir Malik ambaye kwamba yuko UK. Vile vile isitoshe na masista zetu ambaye kwamba ni Zulekha na Amrin kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu awaekee katika mizani hasanati zao. Bali isitoshe kwenye chakula chao leo kuleta hapa ni chakula ambacho kwamba ni cha familia 70. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu aekee katika mizani hasanati zao. Bali sitoshe dada yetu huyu huyu alionitumia amana ambaye kwamba yuko Dubai ameweza kunitumia shilingi 46,000 ikiwa ni zaka kutoka kwa mtu fulani ambao kwamba hiyo itakwenda kwa wana kijiji vile vile kwenye kugawanyiwa wazee, wagonjwa na wale wasiojiweza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na isitoshe vile vile ilikuwa leo tuje na gari ya maji, lakini kulingana na hali ya anga gari ya maji haiwezi kufika kwenye kijiji na hatuwezi kuwatoa kwenye kijiji kuwaleta mpaka huku ikiwa wamebeba maji, kama idhilali na kuwadhalilisha. Kwa ajili hiyo gari ya maji haikufika, lakini itafika siku yake, tutaweza kurudi tena. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu akiwe katika mizani hasanati zenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hivi ninavyozungumza mvua yanyesha, sisi twatota na wao watota, lakini walipowaitwa wao kuhusu masala ya chakula wamekuja mbio na watoto wao wadogo wadogo, baridi imewashika na watoto wanatetemeka, lakini ni masikini, wamefunga, wana njaa, hawana chakula. Kwa nini wasije? Afadhali mtoto awe mgonjwa lakini chakula kisikosekane. Hiyo ni tafakari tosha. Twastahiki sisi kufikiria wenzetu wako kwenye shida na sisi tuko kwenye neema. Tusikufuru neema za Allah tabaraka wa taala, tushukuru kwa neema za Allah, na njia moja kushukuru ni sisi kuwasaidia wenzetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah azza wa jalla kwa kujalia neema hii ambayo kwamba hata saa hii Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba tumetembelewa na ndugu zetu Waislamu ambao wametumwa na wahisani kuja kuangalia hali zetu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu awabariki wale ambao kwamba wameajibika ama wameitikia kutuma mswada huu, nasi tunaupokea na tunaombea zaidi kwamba Mwenyezi Mungu awafungulie na watakabalie sadaka hii Na kadhalika awape maisha marefu na wawe ni wenye kujitahidi katika masala ya dini. Tunataka pia kwamba inshallah kama kutakuwa na uwezekano wa vitu zingine, kwa sababu kulingana na hali zetu hata mavazi yetu ni kama mnavyotuona, sisi ni Waislamu, lakini hata kanzu hatuna, majalibabu mabibi zetu hawana. Kwa hivyo tunashukuru kwa hii sadaka mliotuletea, na kadhalika pia mtuangalilie vingine ambavyo kwamba vitawezekana inshallah tuweze kuvipata. Hali ya anga ni kama ilivyo, lakini tumejitokeza na ili kwamba tukaweze kusherehekea pamoja na wenzetu. Kwa hiyo machache tunatoa shukrani kwa niaba ya wanakijiji na naomba zaidi Mwenyezi Mungu awabariki kwa hayo yote inshallah.
Amin. Hii ni amana ya pesa 46,000 na mkabidhi ustadhi hapa kwa lengo la kuwafikishia wale wanaostahiki kufikishiwa. Ustadhi, hii ni 46,000, ingawa kuonyesha kuna mvua na watu wasikia baridi, lakini naomba uhesabu kwa haraka haraka ili sikike kwa sauti.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46.
46,000 tumemkabidhi ustadhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات؟